Karibu kwenye chaneli ya Norbypol TV ambayo inakuletea mada mbalimbali zinazohusu elimu, uhamasishaji, burudani na habari za kweli. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hii. Asante.
Mambo ya kuzingatia kabla hujachagua jina la biashara au kampuni. Mambo ya kuzingatia kabla hujachagua jina la biashara au kampuni. Hiyo ndio mada yetu kuu ya leo. Tunaenda kuangalia mambo manne ya kuzingatia kabla hujachagua jina la biashara au kampuni. Watu wengi leo hii wanakuwa hawazingatii mambo muhimu wanapoenda kuchagua jina la biashara, lakini kuna mambo manne muhimu ni lazima uzingatie unapoenda kuchagua jina la biashara aende sehemu nyingine. Labda nenda kwenye Norbypol Electro, basi atakuja kwako, hawezi akaenda kwa Norbypol mwingine kwa sababu hayupo mwenye jina la Norbypol Electro sehemu zile. Kwa hiyo ni lazima uangalie sehemu ambapo uangalie upekee wa jina unalochagua kwenye biashara yako. Itakusaidia sana kukuza biashara yako, biashara yako kufahamika na kuleta watu wengi kwenye biashara yako. Na jambo la nne na la mwisho, zingatia mahitaji ya baadaye. Kwa mfano labda wewe unataka kufungua kampuni, labda kampuni inahusiana na masuala ya mitandao. Mfano labda unaweza kusema kampuni yangu nitaita 3G au 4G. Hili neno au hili jina si sahihi kwa matumizi ya baadaye kwa sababu umeangalia tu kwa sasa, lakini inakuwaje sasa kama teknolojia ikiongezeka tukapata 5G na 6G? Bila shaka hili jina halitoweza kutumika kwa baadaye, itatumika kwa miaka tu ya karibuni ambapo kuna 3G na 4G, lakini kwa baadaye basi hiyo kampuni tena haitokuwepo, hilo jina halitotumika tena na kampuni za ikafa au biashara za ikafa kwa sababu umeangalia vitu vya Miaka kadhaa tu, lakini haujaangalia kwa miaka ya baadaye. Kwa hiyo ni lazima uangalie au lazima uzingatie mahitaji ya jina lako na vitu vya maisha ya baadaye. Usiangalie tu hapa karibuni, lakini kuna vitu ambavyo, kuna mambo yanabadilika kadri siku zinazidi kwenda. Kwa hiyo jina lako unalochagua ni lazima li focus na future, lisiwe tu hapa karibuni. Kwa hiyo haya ni mambo manne ambayo ni muhimu sana, lazima uzingatie kabla hujachagua jina lako la biashara au kampuni. Hii inaweza kusaidia sana kukuza biashara yako na vile vile kujulikana kwa watu wengi sana. Basi nikuombe ulike video hii, ucomment na ushare kwa watu mbalimbali ambao unaamini itawasaidia hii video. Na niseme asante sana.